Tunaendelea pale pale tulipoishia katika episodi ya 4. Basi bwana, huyu mama tunaendelea kumuona kwamba anaendelea kujaza misukule na kuchukua misukule kila siku. Anaendelea kuwaua jirani zake na wengine kuwalaza usingizi ambao sio wa kawaida ili waweze kumsaidia katika shughuli zake za kilimo. Basi bwana, usiku akiamka anafanya pale mambo yake ya ushirikina, anawaita wale watu ili waende kumlimia shambani. Kesho yake asubuhi kukaamka kuna misiba mingi sana katika hichi kijiji, mingi mno. Huyu mama akajifanya kama vile haelewi. Jamani, kuna nini? Akasema mwanangu jamani amekufa. Amekufa yani bila shida yoyote, na jana usiku alikuwa mzima kabisa, mimi sielewi nini kilichomkuta. Akasema oh jamani, huyu Asmani kwa nini amekufa mapema hivi? Nini kimemtokea? Baada ya siku mbili huyu mama akabeba chakula kingi sana kwenye kikapu, akawa anapeleka shamba. Watoto wake akamwambia mama, hapana, mbona hicho chakula ni kingi sana, kwa nini unapeleka chakula chote hicho shamba? Akasema hapana wanangu, kule shambani nilipata vibarua wawili watatu, kwa nataka wakanisaidie, ndo ninawabebea na hicho chakula. Akasema jamani mama, Mungu akutie nguvu, akutie ujasiri wa kuendelea kutupambania kila siku. Mama akaambia msijali watoto wangu, mimi bado nawapenda na nawapambania kila kukicha. Basi bwana, yule mama akabeba kapu zima limejaa vyakula. Watoto walishangaa sana, lakini kwa sababu ni wadogo hawakuwa na jinsi ya kuuliza. Akafika mpaka pale kwenye kijumba kake kakule shamba, akawa ameweka lile jungu kwa ajili ya kuandalia wale misukule. Akachukua maji kama kawaida ambayo yanamfanya yeye na misukule waweze kuonana macho kwa macho. Akarudisha kile chungu katikati ya vyungu vingine ili kisiweze kujulikana. Akaingia shambani na kuwakuta watu bado wanapiga kazi. Yaani hao misukule walikuwa hawalali kutwa kucha, wao wanashinda kazini, wanapiga kazi mbaya mbovu. Basi bwana, usiku mwingine akamwamsha tena jirani yake, akasema huyu jirani yangu alikuwa anajishaua sana, alikuwa anajifanya anamdai sana mume wangu, ngoja nikamgeuze punda mpumbavu mmoja huyu. Yule kaka alidanja pale pale. Baada ya mwaka mmoja, huyu mama alikuwa na ghala moja kubwa sana, alikuwa na mifugo ya kila aina, alikuwa na mazao ya kila aina, alikuwa ameshakuwa tajiri mmoja mkubwa sana. Wanaume wengi walikuwa wanajisogeza pale karibu yake ili waweze kumpata kimapenzi, lakini huyu mama alisema hapana, mimi ni single mother, nipo busy na kulea watoto, siwezi hayo mambo ya kuolewa olewa. Basi bwana, yule mama aliendelea na mambo yake. Alipata pesa nyingi sana, watoto wake walipendeza mno, alikuwa ananunulia nguo za kila aina, alikuwa anafanyia mapambo watoto, anawapiga makeup, anawasuka mitindo ya nywele mizuri, yule wa kiume anamshevu vizuri. Watoto walifurahi sana, wakasema kweli mama wetu promise kitu kizuri, na kweli tumeona matunda yako, japokuwa baba hayupo, lakini tunapata kile tunachokitaka. Mama yangu, Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukulinda, aendelee kukutia nguvu jamani mama. Basi Kailini kaka amemkumbatia huyo mama yake, mama Ilini, mambo yakaendelea. Basi bwana, huyu mama Ilini siku moja akajichanganya, akamkaribisha mama Stella kwenye shamba lake. Mama Stella akashangaa sana, akasema shoga, kweli ndani ya mwaka mmoja ndo umiliki shamba kubwa kiasi hichi? Akasema ni juhudi tu shoga yangu, ni juhudi zimenifikisha hapa, wewe mwenyewe unajua fika kabisa. Basi yule mama Stella alipotoka pale alikuwa hana amani kabisa, akasema hapana, huu umbea lazima nikamhadisie mama Rashidi. Akameka pale na mama Rashidi na mia miogo, akasema huwezi kuamini, mama Ilini ana mali nyingi sana, nimeenda jana shambani kwake, jamani yule mwanamke hapana, yule mwanamke anapambana, lakini mimi simuamini, simuamini kabisa, toka mume wake amekufa na mafanikio yamekuja, huyu itakuwa kuna kitu kinachoendelea, huyu itakuwa alimuua mume wake, yani simuamini, lazima nimchunguze, siwezi kukubaliana na hichi kitu. Shoga yangu nilikuwa namsaidia, leo hii amekuwa tajiri kunizidi hadi mimi. Hapana, siwezi kuelekeza haya mambo kabisa, yani siwezi, lazima nimfuatilie na nijue nyendo zake, nijue kila analolipanga. Pumbavu mkubwa huyu. Mama Ilini huu usiku akawa amerudi mpaka kwa yule mzee wa Kilinge, akamwambia babu, asante sana, nilikwambia nikipata pesa siwezi kukusahau, na kweli siwezi kukusahau. Nimepata pesa nyingi sana, nimekuwa tajiri, nina maghala matano ambayo yanachukua takriban gunia 5,000 5,000 kila ghala moja, nina vyakula, yani nina mali kifupi, nina kila kitu, yani nipo lele lele sasa hivi, yani hapo unavyoniona kila kitu kizuri na uwezo kununua muda wowote. Yule babu akasema mimi sina neno la kuongea zaidi ya kukukumbusha kwamba unatakiwa kuwa makini, kile chungu hatakiwi mtu yeyote kukiona. Akasema usijali, akikai nyumbani, mimi sasa kile chungu nishakipeleka huko shamba, hakiwezi kuonekana. Akasema hata kama kipo shamba, lakini fanya juu chini, mtu asije kukiona hicho chungu, utakuwa umekwisha mjukuu wangu, fanya juu chini. Akasema hapana babu, mimi siwezi kuisha kirahisi kiasi hicho, mimi nina akili wewe babu wewe, mimi kile chungu hamna mtu anaweza akakiona, yaani mimi mwenyewe ndo ninaokifungua na kifungia mle kwenye ghala langu, yani kiko lele lele, hakiwezi kuonekana. Mzee tulia, tuliza wenge, mimi niko fulu idara, ulinzi nao kutosha, hela nayo kutosha, kila kitu saizi kipo kwenye level. Basi bwana yule mzee akamwambia Basi kama ni hivyo haina shida, ngoja nikuongezee nguvu ili unapoamsha wale misukule, unapowatoa watu kafara uweze kuwapata kiurahisi. Hakuna mtu ambaye anaweza kukushinda, hata kama ni mchungaji utatoa ndagu kama unahitaji. Basi bwana, yule mzee akamkabidhi mari nyingine, mari na vitu vya kiganga vingine ambavyo vinaweza vikamsaidia katika kazi zake ili aweze kufanikiwa kuwageuza watu misukule. Usikose katika episodi inayokuja.